Habari, naitwa Violet Adam na ni Managing Director wa Nditona Gold Adventures. Kwenye sekta ya utalii, kwanza imetusaidia sana and imekuwa ni passion yangu toka siku nyingi, nikisema hivyo. Kwa kwamba imeshaelezeka kwamba imetokea kwenye familia, mimi nikaenda nikaisomea chuo, nimemaliza na baada ya corona tukasubiri kidogo, after that tukaamua kufungua kampuni sasa. Na tunapenda kumshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha sisi wanawake na vijana pia kwenye hii sekta ya utalii na kwa biashara zote in general. Na kusema kwamba upande wa wasichana tumesaidika sana, kuna mapota, kuna maguide unakutana nao porini, wote hao wanafanya kazi kwenye sekta ya utalii. Wengi wanafanya kazi zao pia tofauti tofauti wakisaidia familia zao. Kwa sekta ya utalii kwa sasa sio tu kwa upande wa wanaume lakini pia kwa upande wa wanawake tumesaidika sana kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hadi wewe mwenyewe ukienda porini unasikia raha kukutana na msichana mwenzako anakuwa anafanya kazi ya utalii. Yaani unafurahi. Yule anabeba mizigo, anapanda milima, huyu anaendesha cruiser. Yaani it's something that is so amazing. So tunapenda tu kusema kwamba utalii sasa hivi inakuwa na tunaona mafanikio yakija kuwa makubwa, serikali ikiendelea kukaa nasi kwa karibu na kuendelea kutushika mkono katika hili. Bado tunahitaji matatizo yetu yaendelee kusikilizwa, lakini tunaamini kwamba baada ya miaka 2 3, kutokana na hizi Royal Tour ambazo zinakuwa zikifanyika, sekta ya utalii itakuwa nzuri sana. Kwa sekta ya utalii imesaidia watu wengi kujiajiri, na kama sisi hapa ofisini tumeweza kuajiri watu wengi pia, tumeweza kuajiri madereva, tumeweza kuajiri wafanyakazi wa usafi, tunaweza kuajiri wapishi wa milima, wao na wao pia kule kule wanaweza kusaidia familia zao. Na pia kwenye hizi sekta kwa mfano ya magari, ukinunua magari lazima ukimwajiri driver, lazima utaajiri ma workshop manager, lazima utaajiri watu wa kuja kutengeneza gari, kufanyia gari service. Kwa yote hiyo yote imeweza kuajiri watu ambao walikuwa pia hawana ajira katika hichi kipindi ambacho corona ilitokea na watu wengi wakapoteza kazi. Na pia kazi ya utalii imetupa exposure. Baada ya corona sehemu nyingi zilikuwa zimefungwa na watu wamebaki kwenye lockdown. Pia tunaomba serikali ikitushika mkono na kutusaidia kwamba tunaamini kwamba utalii utaendelea kuwa mkubwa, ni upande pia wa park fees zetu. Bado ukiangalia competitors wetu kwenye nchi mbalimbali tofauti, kidogo unashangaa nchi haina, yani Tanzania in general park zake ni nzuri, resources zake ni nzuri, lakini ukija kuangalia na nchi tofauti tofauti kidogo kwenye upande wa park fees na nini, sisi bado tuko juu sana. Tungeomba serikali kidogo itushike mkono kwenye hiyo sehemu, tuweze kuuza kwa wageni wetu, kwa maagent wetu wote wanaokuja huko, ajira itaongezeka. Pia I think upande wa ya maliasili rates zitapanda juu zaidi kuliko hata za sasa zinazokuja. Na pia tungeomba airport yetu ya KIA kidogo ingetengenezwa barabara kutoka pale KIA mpaka kuja Arusha. Hatuna taa za usiku, tuna ndege ambazo zinaondoka saa 9 za usiku, wageni wanakuwa na hofu kwamba je, nikifika mpaka kule will I be safe? Na unakuta ndo ndege yake anaondokea, inakuwa ni giza sana na barabara ni mbovu sana. Tungeomba pia hiyo barabara iangaliwe sana, maana ndo barabara yetu kuu, ndo airport yetu kuu ambao watalii wanakuwa wakitua pale. Kwa hiyo tunaamini pia hiyo sekta, hiyo sehemu ikiangaliwa vizuri itaboresha vitu vingine pia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.